Unaona pale mwanaume amekwenda ukutani akawa anaangalia ukuta na huku anajisaidia haja ndogo, maana yake anakojoa. Haya, mwanamke kavaa suruali sasa, alafu ameshikwa na mkojo, atakojoa vipi na yuko na suruali?
Kavaa long tena jeans,
Jinsi kabisa lile gumu.
Alafu mkojo umemshika.
Hapo sasa ndio kuna kibarua, maanake lazima atafute kichochoro hakina watu ndio apate kung'ang'ana na hilo lisuruali. Unaona bwana, lakini hiyo Mungu amekataza. Mwanamke anaweza akajisaidia bila watu kumtambua, kama vile Mungu
Wewe ndiye usikiaye maombi ya wanaokuomba.
ni
Mara malaika akamlingania hali amesimama akisali chumbani,
Zakaria sasa yuko chumbani anasali.
kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto umuite Yahya.
The Bible says if you clap for Jesus, you can be a prime minister of Kenya without campaign. Somebody say Jesus.
Kwa hivyo tunawapenda na rahmatullahi wa barakatuh. Na wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bidawati ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi hii, msimamia wa kila kitu vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini, vyote vinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwomba na kumwabudu na kumtegemea yeye peke yake, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Inshallah, jana mwalimu alielezea kidogo kwa upande wa tauhid ama kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba yeye ni mmoja wala hana mshirika, na vile vile yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbali kuwa hana mshirika, hata vile vile hana mwana, kama namna inavyodaiwa ya kwamba yeye yuko na mtoto, lakini Mwenyezi Mungu hana mtoto. Yeye Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto hana. Ndio somo ambalo Mwenyezi Mungu kaka alizungumzia kuhusiana na ukubwa huo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inshallah leo nitatoa somo ambalo baina ya sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu kumezuka maswali mengi sana, hususan wale ambao sio Waislamu huwa wanashangaa kwa Waislamu wenyewe katika mahubiri ya kwamba kwa nini katika mahubiri yenu huwa mnapenda sana kumtaja Bwana Yesu Kristo hali ya kwamba hahusiani na nyinyi. Haya maneno siyo kweli, kwa sababu ndani ya kitabu cha Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Aliteremsha kitabu hicho cha Qur'ani kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na ndani ya kitabu hicho Mwenyezi Mungu mbali na kwamba kamteremshia Mtume Muhammad, akawa amemzungumza zaidi huyu Bwana Yesu Kristo katika kitabu alichokabidhiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kwamba hata ukiangalia katika hesabu Muhammad ambayo kaletewa hicho kitabu cha Qur'ani ama kapewa kitabu cha Qur'ani, ametaja takriban mara 6 ndani ya hiyo hiyo kitabu cha Qur'ani kwa jina lake. Na pia vile vile Nabii Isa ametaja zaidi ya mara 25 katika hiyo kitabu ya Qur'ani, ametaja zaidi kuliko huyo ambaye amepewa kitabu cha Qur'ani. Kando na hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu cha Qur'ani akateremsha sura nzima ya kwamba inamzungumzia Nabii Isa na mamake, ambayo Nabii Isa ndio huyo Yesu Kristo. Ikaletwa sura nzima ikapewa jina la mama yake Yesu Kristo, inaitwa Suratul Maryam, yani sura ya mamake Nabii Isa ama Yesu Kristo. Ndio maana sisi Waislamu katika mahubiri huwa tunapenda kuwazungumza zaidi ili watu wapate kuelewa, wasituelewe sisi kimakosa ya kwamba tunaingilia mambo ambayo hayatuhusu. Sivyo, ni kwamba sisi yanatuhusu zaidi kwa sababu tulielezwa historia nzima ya kizazi chake Nabii Isa ama Yesu Kristo, kuanzia yeye hajazaliwa na mama yake pia hajazaliwa, alizungumziwa ndani ya kitabu cha Qur'ani. Sasa leo nataka nizungumzie historia hii kwa uchache, namna ilivyoandikwa katika maandiko ya kitabu cha Qur'ani. Mwalimu, nataka naomba kwanza unifungulie tuangalie kizazi hichi kilianzia wapi mpaka kikamfikia Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariamu. Nifungulie Qur'ani sura ya 3, Suratul Imran aya yake ya 33. Mwenyezi Mungu anatueleza nini pale? Twende baba.
Inasema
Naam,
Ali Imrani 3:33.
Ndiyo,
Bismillahirrahmanirrahim.
sawa.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu. Endelea.
Katika alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu.
Na kizazi Ibrahimu. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza alimchagua Nabii Nuhu, Nabii Adam. Hicho kizazi alikichagua Mwenyezi Mungu mwenyewe. Anatueleza historia, anaanzia kwa kiumbe wa kwanza Baba Adam alayhi salam, namna kachaguliwa na Mungu, alafu historia ya kizazi kile ikateremka. Sasa tuendelee mwalimu. Ehe.
Na kizazi cha Ibrahimu.
Na kizazi cha Ibrahimu, ambayo kizazi cha Ibrahimu ndio kile kizazi kilianzia huko juu. Huyu Ibrahimu tutamjua baadaye ya kwamba yeye watoto wake aliyowazaa. Historia ni kubwa ya baba Adam, ya Nabii Ibrahimu alayhi salam, ambayo ndio baba wa imani. Huyu Nabii Ibrahimu, Wakristo wanamvutia pande yao, na Waislamu wanavuta pande yao, na Wayahudi nao wanavuta pande yao kwa huyu Nabii Ibrahimu. Endelea mwalimu. Ehe.
Na kizazi cha Imrani baba yake Musa.
Na kizazi cha Imrani baba yake Musa. Imrani walikuwa wawili. Kizazi hicho kimeanzia kwa Nabii Adam, kikateremka kwa Nuhu, kikaja kwa Ibrahimu, alafu kikamfikia Imrani. Ibrahimu alizaa watoto wawili ambao wanaojulikana zaidi. Watoto hao wawili, Nabii Ismaili na Nabii Isaka. Nabii Isaka ndio kizazi kile kikateremka, akapatikana Nabii Isa ama Yesu Kristo. Kikateremka kizazi cha nabii mtoto wa pili ambaye Nabii Ismaili, kizazi chake kikateremka mpaka kikamfikia Nabii Muhammad sallallahu alayhi Wasallama. Hicho kizazi Mwenyezi Mungu alituelezea vizuri namna kilivyokuwa, lakini kwanza utuelezee historia ya Mama Maryam. Tumefika kwa Zakaria, endelea.
Na Imrani mwingine aliye baba yake Maryam,
Na Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu. Imrani walikuwa wawili, wamezaliwa Imrani wawili kwa baba mmoja. Sasa hawa Imrani hawa, mmoja kamzaa Nabii Musa alayhi salam na Haruni ndugu yake, na mmoja kamzaa Mama Maryam. Hawa wote ni ndugu ambao kwamba wametoka katika ukoo mmoja, katika familia moja. Hii ni historia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea namna ilivyokuwa imekwenda mpaka ikafikia kwa Yesu Kristo mwenyewe, namna kuzaliwa mpaka alivyoondoka katika ulimwengu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea, anasema Imrani wa kwanza kamzaa Nabii Musa na Imrani wa pili kamzaa Mama Maryam alayhi salam. Endelea mwalimu. Ehe.
Juu ya walimwengu wote wa zama zao.
Unaona, hicho ni kikoo, ni ukoo wao, zama zao zilitokea ya kwamba wao ndio waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kikawa kizazi kile kinateremka, kizazi cha manabii kuanzia baba Adamu alayhi salam. Teremka baba. Ehe.
Na kizazi cha wao kwa wao hicho,
Mwenyezi Mungu anasema hicho ni kizazi cha wao kwa wao. Ile ilikuwa ni familia moja, namna Mwenyezi Mungu alivyoichagua katika unabii ule, ilikuwa ni familia moja, imeanzia kwa baba Adam ambaye ndiye kianzilishi cha wanadamu kuja duniani, ikateremka manabii. Manabii alikuja akapatikana Nabii Nuhu, ikaja ikapatikana Nabii Ibrahimu. Ibrahimu naye katika kizazi chake ikaja ikapatikana Imrani. Imrani wakazaliwa wawili, mmoja akamzaa Mariamu, mmoja akamzaa Nabii Musa. Hicho ni kizazi cha wao kwa wao. Mwenyezi Mungu anatueleza. Endelea.
Ni kizazi cha wao kwa wao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua.
Ndiyo, Sawa kabisa.
Kumbukeni aliposema mke wa Imrani baba yake Maryam,
Kumbukeni alipozungumza mke wa Imrani baba yake Maryam. Unaona, mke wa Imrani, yani huyu anayezungumza ni nyanya yake Yesu Kristo, anazungumza kwa ajili ya jambo fulani, nyanya yake Yesu Kristo, ambaye nyanya yake huyo anazungumzia ni mama yake Yesu, hajamzaa, hajazaliwa mama yake Yesu. Kuna jambo linalozungumzwa kuhusiana na yeye mwenyewe. Endelea.
Kumbukeni aliposema mke wa Imrani baba yake Maryam katika kumwomba Mola wake,
Ndiyo, Huyu ni baba yake Maryam, yaani babu yake Yesu Kristo, anazungumza mkewe sasa, anasemaje?
Akasema, ee Mola wangu, nimeweka nadhiri kwako aliyomo tumboni mwangu kuwa ni wakfu wa kukutumikia mambo ya dini.
Ndiyo, ee Mola wangu, ndiyo, Kumbe mama yule alikuwa ni mjamzito, alikuwa ni mjamzito, kabeba mtoto tumboni. Sasa anamuomba Mwenyezi Mungu maombi ya kwamba huyu ambaye ninayemzaa huyu namweka wakfu atumikie mambo yako ya dini. Anaomba aliyoko ndani ya tumbo, haijajulikana ni nani wala jina bado halijapatikana. Kwanza ni dua ambayo inaombwa na mama yake Maryam ama nyanya yake Yesu, anaomba dua hiyo. Endelea.
Nyanya yake Yesu mzaa mama
Mzaa mama yake ndio maana Ehe,
anaomba hiyo dua. Basi nikubalie dua yangu hii, bila shaka wewe ndiye usikiae.
ndiyo, Bila shaka wewe Mwenyezi Mungu ndiwe unayesikia maombi ya wanaokuomba. Endelea.
Basi alipomzaa,
Sasa alipomzaa mtoto wake, imefika wakati wa kujifungua mtoto wake. Alipomzaa alitarajia azae mtoto wa kiume, lakini kazaa mtoto wa kike. Sasa sikiza maneno anayoyazungumza, maneno yale anasemaje? Endelea.
Alipomzaa alisema, Mola wangu, Nimemzaa mwanamke,
Ndiyo, alisema nini? Ehe, Hakika nimemzaa mtoto wa kike
na Mwenyezi Mungu anajua sana aliyemzaa.
kabisa
Na huyu mwanamume niliyemfikiria kuwa nitamzaa si sawa na mwanamke niliyemzaa.
kabisa.
Nimempa jina Mariam.
Unaona, sasa hapa anaelezea mama yule kwa nini akamtoa mtoto wake kuwa ni wakfu, lakini akaja akashangaa baadaye, alitarajia azae mtoto wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu yoyote ambaye anatolewa wakfu kuwa ni msimamizi wa mambo ya Mungu lazima awe mtoto wa kiume mwenye kusimamia mambo ya Mungu. Ndio maana ukiangalia katika misikiti yote ulimwengu mzima, huwezi ukapata kiongozi ni mwanamke anaongoza, haipo, haijapatikana hiyo. Kwa sababu gani? Kuanzia zama zilizopita hata hakuna nabii ambao Mwenyezi Mungu alimleta duniani akamfanya mwanamke. Ya kwamba kwa nini? Kwa sababu wanawake wana mambo yao ambayo Mwenyezi Mungu amewawekea wekea. Sasa mambo yale yanawafanya hawawezi wakatumikia mambo ya Mungu sawasawa. Kwa mfano, mwanamke huwa ana ada yake ya kila mwezi. Yeye lazima ikifika mwezi ukiisha ama mwezi ukianza, huwa ana ada yake ambayo ada ile haimruhusu yeye kukanyaga katika nyumba ya Mungu, hayuko tohara. Sasa kama atakuwa hayuko tohara, alafu kapangiwa yeye mambo ya Mungu katika nyumba ya Mungu, si unaona hapa itakuwa mtihani? Ndio maana mama yake Mariam alilijua hili, akamwomba Mungu, akamwambia mimi namweka wakfu huyu mtoto awe ni mwenye kusimamia mambo ya dini, mambo yako ewe Mungu. Lakini sasa amemzaa mtoto wa kike, anashangaa, sasa mimi nimemzaa mtoto wa kike itakuwaje? Na lazima kiongozi awe ni mwanamume, lakini nimezaa mtoto wa kike. Mtoto wa kike sio sawa. Unaona pale mahali alizungumza akasema sio sawa na mwanamume mtoto wa kike, kwa sababu kuna zile siku zao za ada.
Kuvuta.
Na mbali na hapo, hata akaja akajifungua mtoto sasa huyo mwanamke, kuna wakati fulani, siku fulani ambazo zimetengewa yeye mwanamke, hawezi akenda akaingia katika nyumba ya Mungu, hayuko tohara. Sasa hili alijua mama yake Mariam, ambayo ndio nyanya yake Yesu Kristo, alijua akaomba Mungu ya kwamba mtoto wangu nimezaa mtoto wa kiume, nimezaa mtoto wa kike na nilitarajia mtoto wa kiume, sasa itakuwaje? Lakini nampatia jina Mariam. Maana yake Mariam, maana yake nini? Endelea.
Nimempatia jina Mariam, yani maana yake mtumishi
Ehe, Maana yake nini? Wa Mungu. Unaona bwana, amesema mimi kwa sababu nimezaa mtoto wa kike sawa, lakini na mtu anampatia jina Mariam. Maana ya Mariam ni mtumishi wa Mungu, lakini sio kwamba ni mtumishi wa Mungu awe ni kiongozi wa kuongoza katika ibada. Hapana, yeye atakuwa ni kiongozi wa kuongoza katika system ya wanawake. Atakuwa anawaelekeza hili Mungu anataka hapa tupite hapa tufanye hivi hivyo, lakini kwenda kusimama ya kwamba aanze kwa, hata katika Biblia pia imekataa,
Kwenda kusimama kwa wanaume na wanawake hairuhusiwi
hairuhusiwi. Yeye atakuwa anafundisha watoto wa kike wenzie.
kabisa.
Unaona? Hata katika Biblia pia ilikataa, haiwezekani, haina ruhusa wala Mungu hajatoa ruhusa kwa mwanamke kuongoza ibada kwa wanaume, asimame pale aanze kuongoza ibada, haipo hiyo. Mwenyezi Mungu bado hajatoa ruhusa hiyo, lakini ingawaje saa hii utakuta sehemu mwanamke ndiye anaongoza,
Anaanza.
wanaume wamekaa.
Haleluya! Bwana asifiwe sana.
Bwana, unaona hii ni hatari. Mungu hajaweka hivyo. Mungu aliweka wanaume ndio waongoze ibada, sio wanawake. Unaona wale, tutaliona huko mbele Mariamu namna alivyokuwa akifanya. Endelea mwalimu.
Nimempa jina Mariam, yani maana yake mtumishi wa Mungu.
Sawa kabisa.
Nami namkinga kwako,
Nami namkinga kwako mtoto huyu. Endelea.
yeye na kizazi chake, uwalinde na shetani aliyebainishwa na rehema yako.
Na kizazi chake. Unaona dua ile anaiomba, anamwambia ewe Mwenyezi Mungu, huyu mtoto wangu Mariam nakuomba Umlinde, umweke mbali na ibilisi maluni, yeye na kizazi chake, yani asifuatefuate na ibilisi kumdanganya danganya, umweke mbali kabisa. Na ni kweli, ukiangalia Mariamu huko mbele tutaona namna Mariamu alivyokuwa mtakatifu, hajawahi kusumbuliwa na ibilisi japo chembe, kwa sababu dua ile imekubaliwa na Mwenyezi Mungu akamlinda mtoto yule. Endelea mwalimu. Ehe.
Basi basi Mola wake akampokea yule mtoto kwa kubuli njema kabisa,
Ndio, ndio, ehe. Kwa kauli njema kabisa Mungu akamkubalia maombi yale,
kwa kabuli njema kabisa, na akamkuza kukua kuliko kwema kabisa.
safi. Mariamu alikuzwa kukua kwema, yani alikuwa ni mtoto ajabu sana kwa zile taratibu alizokuwa nazo na mambo yake. Alikuwa si mwanamke mwenye kutangatanga kutembea tembea, yeye alikuwa ni mwanamke mtulivu, alikuwa nyumbani ametulia. Hawezi ukamwona barabarani anatembea ovyo ovyo, huwezi ukampata.
Alafu alikuwa havai nguo za ajabu ajabu, anavaa nguo za heshima, mwili wake hauonekani.
Unaona eh? Hauonekani, sio saa hizi
Sasa hii unapiga
unatoa nao wanatumba, wanaita tumbo kati, yaani kitovu kiko wazi huku barabara zote, alafu huku chini ndio kabisa.
kichwa wazi, mapaja wazi, alafu unaenda katika nyumba ya ibada, haleluya, Bwana asifiwe, huku mwenyewe umeonekana mwili wako, hairuhusiwi.
Hiyo hairuhusiwi. Unajua tatizo ni kwamba wanaambiwa wavae vile watavaa, bora waende pale wakampendeze Mungu. Kumpendeza Mungu vipi na uko uchi wa mnyama? Na Biblia imekataza mwanamke kukaa uchi, imekataza. Unaona, ndio maana hata ukiangalia mwalimu, hata ukiangalia katika ukienda Roman ama wacha Roma, ukiangalia kwenye hizi picha ambao wameakti Mariamu na Yesu, hata ukimwangalia mama yake Yesu mwenyewe unamkuta namna alivyovaa, majalbabu, mahijabu, amevaa buibui vizuri, akajitanda sawa sawa.
Katika picha yake
Katika picha yake sio kwamba ndiye yule, lakini wamechukua mfano namna alivyokuwa akivaa. Ushaona bwana? Sasa vile ndio inavyostahiki, sio mwanamke kuvaa mambo ya ajabu ajabu. Mwingine anavaa nguo ya kulala, anatembea nayo mtaani, nguo ya kulala anavaa skin tight ya kulalia, ndiye anaona sasa hii ndio nguo ya kutembelea hii, anapiga nao rada. Naona wale mwingine anavaa suruali. Hii suruali Mungu amekataza wanawake kuvaa masuruali kutembea. Kwa mfano tu, mfano mwanaume au ameshikwa na haja mkojo vile, mwanaume anaweza akatembea akafika kwenye ukuta fulani, watu wanapita hapo, akajibana kwenye ukuta kama anazungumza na ukuta, lakini sio kuzungumza na ukuta, ambo anafanya jambo. Haya, mwanamke kavaa suruali sasa, Ndio kukojoa maana yake.
anakojoa. Ndio kusema
Unaona pale mwanaume amekwenda ukutani akawa anaangalia ukuta na huku anajisaidia haja ndogo, maana yake anakojoa. Haya, mwanamke kavaa suruali sasa, alafu ameshikwa na mkojo, atakojoa vipi na yuko na suruali?
Kavaa long tena jeans,
Jinsi kabisa lile gumu
alafu mkojo umemshika,
hapa sasa ndio kuna kibarua, maanake lazima atafute kichochoro hakina watu ndio apate kung'ang'ana na hilo lisuruali.
itakuwa
Unaona bwana, lakini hiyo Mungu amekataza. Mwanamke anaweza akajisaidia bila watu kumtambua, kama avaa vile Mungu anataka. Maanake wameambiwa wavae marinda, wavae maskati zile kubwa kubwa zile. Ushaona bwana, anaweza akatembea mahali akainama kama ametulia, kumbe anafanya mambo.
amevaa jalibabu lake vizuri, kajivaa wapo ndo anafanya mambo
Hapo anafanya mambo hapo watu hawakumjua.
watu hata hawamjui.
Unaona wale, kwa sababu imemshika haja na hana njia nyingine, ikabidi sasa ajisaidie hivyo. Lakini sasa kavaa suruali sasa, ama skin tight hizi balaa hizi, unaona, ndio Mungu akiwa anaamua kuleta mvua, analeta mvua ya mashaka kwa sababu ya haya mambo. Mungu anakataza, wao wanafanya. Zamani walikuwa wanavaa kule bichi, watu wanavaa kule bichi visuruali vifupi, wanawake hao visuruali vifupi vichupi, maskini tight, wanavaa kule bichi. Lakini sasa wameangalia wakaona, hii mambo ya kuvaa bichi peke yake haitoshi, wacha tuingie nazo mtaani. Wanatembea nazo humu. Unaona eh?
Sasa hiyo ndio Mungu anatuletea mpaka mbu. Mbu akali kweli kweli. Kwa mchezo wewe. Umelala mbu anaingia kwenye neti, unashangaa kaingiaje huyu? Alafu wanaingia wote wanakuadhibu. Unasikia mtu wameajiriwa watu kwa ajili ya mbu. Mbu tu ameajiriwa watu.
Tena mdudu mdogo lakini anakupa tabu. Alafu unamsikia zii, basi unaacha kila kitu. Unamwandalia bonge la kofi. Mdudu mdogo.
Shughuli zako zote umesimamisha kwa ajili ya huyu mnyama. Unaona? Sasa vitu hivi ndio Mwenyezi Mungu aliweka. Endelea mwalimu na andiko.
Basi
ndio.
Basi Mola wake akampokea yule mtoto kwa kabuli njema kabisa na kumtukuza kukua kuliko kwema.
Sawa.
Akamfanya Zakaria awe mlezi wake.
kuwa Unaona kwa nini Zakaria akamlea Mariamu? Kwa sababu Mariamu alipozaliwa alikuwa ni mwanamke bomba, msupa, mzuri, alafu ana tabia zake za utaratibu tofauti na wengine kabisa. Sasa watu wale wakapiga kura. Ikabidi sasa wakasema hapa kila mtu anafaa amlee Mariamu, sio mzazi wake peke yake. Namna alivyokuwa mzuri na namna alivyokuwa mrembo, namna alivyokuwa simu, yani hana mambo mengi, kila mtu anataka, anamtamani kumlea. Sasa wakapiga kura, ikamwangukia Zakaria. Zakaria ni nabii wa Mungu naye. Zakaria ni mtume wa Mungu
ambaye ndio baba yake Yahya.
Ambaye ndio baba yake Yahya. Wakristo mnamjua kama Yohana Mbatizaji.
Wanamuita Yohana Mbatizaji.
Unaona Yohana Mbatizaji baba yake sasa ndio aliyemlea Mariamu, kwa sababu baba yake alikuwa nabii wa Mungu. Endelea mwalimu.
Basi kila mara Zakaria alipoingia chumbani kwake Mariam.
Sasa Zakaria alipokuwa kila wakati, unajua lazima muangalie mtoto wa kike. Na wewe ukizaa mtoto wa kike lazima umwangalie, sio kumwachilia achilia tu. Kuna wanaume ambao hawana adabu huko nje. Wewe umezaa mtoto wako wa kike, ameanza kukua, angalau ameanza kufanya fanya shughuli shughuli za kusaidia, alafu unamwachilia. Kuna wengine wanataka kusaidiwa huko nje. Ukimwachilia wengine wanasahau kusaidiwa. Sasa wewe lazima umlinde mtoto wako. Mariamu wakati analelewa na Zakaria, kila siku Zakaria anaingia chumbani kumwangalia Mariamu, kumuuliza labda ana matatizo, labda ameamkaje, yani anachukua ahwali yake kila siku kila siku. Sasa cha ajabu sasa, wakati Zakaria akiingia chumbani kwake anaona mambo ya ajabu. Anaona nini? Endelea.
Alikuta vyakula pamoja naye huyo Mariam. Akasema, ewe Mariam, unapata wapi hivi vyakula?
ndio, ndio, Sasa kwa nini Zakaria anamuuliza? Kwa sababu Mariamu wakati akiwa chumbani huwa analetewa chakula kinatoka paradiso, kinatoka peponi. Mariamu akiwa chumbani, yani Mungu alimpenda kuanzia amezaliwa, analetewa chakula Mariamu kutoka mbinguni, chakula kinateremka. Zakaria akiingia nyumbani anajua leo kumepikwa githeri, lakini anastaajabu, anamkuta Mariamu anapiga mchele,
anapiga mpunga,
mpunga sawa sawa. Mpunga umetoka mbinguni unateremka kwa mama Mariam, kabisa, Wewe nafasi tu kwa raha zako.
umekuja na malaika anaamua kula Mariam. Zakaria anasikia harufu ya mpunga, kuna umepata wapi vyakula hivi?
Hivi kuna vitu wapi? Kwanza anaonja kwanza, maana ukiingia kijioni lazima uonje sasa.
Maana ile pishori inanukia kweli kweli.
Harufu mpaka nje. Anashangaa chakula hiki Mariamu anakitoa wapi?
Akasema Mariam akamwambia mjomba wake Zakaria, hivi vinatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mariamu alimwambia, wewe Nabii Zakaria unashangaa nini? Chakula hiki kinatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyetuumba sisi, yaani muumba wa mbingu na ardhi ndiye kanitumania mimi chakula nije nile.
Na Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila kuwaza mwenyewe.
Na Mwenyezi Mungu anatoa riziki tofauti na vile watu wanafikiria. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anavyofanya. Unaweza ukakaa mahali, kwa mfano tu, wewe ulikuwa labda pengine umepiga hesabu, umeweka shilingi 150 yako kwa mfuko, ukasema ikifika saa 7 ama dhuhuri, nitakwenda ni hoteli pale niingie niagizie ugali wangu na samaki wa kuchoma ama wa kupaka ama wa kuchemsha nipate kuadhibu. Lakini ghafla akatokea rafiki yako, labda ulikuwa ndio unaenda ndio unaelekea hotelini sasa, akatokea rafiki yako, umemwona amejiandaa sawa sawa. Unamuuliza vipi, mbona sijaelewa, kwani unaelekea wapi? Asema kwani wewe hujui bwana, kuna harusi bwana ya yule kaka yangu yule. Mimi sina habari, twenzetu bwana. Sasa mkotoka, ulikuwa unaenda zako kwa hoteli kula ugali, lakini umekwenda ukapata biriani imeandaliwa, biriani ya kuku. Unaambiwa wala wewe pia una jinafasi. Unaona wale, wewe umepanga ugali lakini unaenda kula biriani na huku matarajio. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anavyotoa riziki zake. Leo mwalimu,
Basi pale pale Zakaria akamuomba Mola wake akasema, Mola wangu, nipe kutoka kwako mtoto mwema.
ndio ndio mtoto. Subiri kwanza. Zakaria alikuwa amekaa mpaka ameanza kuwa mzee. Wakati amekuwa uzeeni ameshindwa kupata mtoto na ako na mkewe, lakini wameshindwa kuzaa. Akapata nafasi ya kumlea Mariamu kama wanawe, lakini namna alivyoona yale maajabu ya Mwenyezi Mungu kwa Mariamu, akajua kumbe Mungu wangu hajanitupa, hata naweza kumuomba akanipa. Mimi nimeshindwa kupata mtoto muda mrefu kweli kweli. Akamwomba, ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba na mimi nahitaji mtoto mwema. Usiombe mtoto tu. Kuna wengine wanaomba, Mungu ninaomba unipe mtoto, naomba unipe mtoto, nimeshindwa kupata mtoto miaka 5 ama miaka 10. Ukisema mtoto peke yake utapata mtoto kisirani.
Ama teja.
Ama teja. Ukiweka simu ashabeba.
Omba mtoto mwema.
Mwambie Mungu naomba mtoto mwema. Lakini wewe useme naomba mtoto, Mungu nipe mtoto, atakupa mtoto hatari. Saa zote anafikiria kwenda jela. Wewe unafanya mchezo. Sasa utaanza kusema niliomba mtoto kumbe nimepewa. Afadhali singepewa. Mara ukikaa kidogo umetoka wasikia mama yako mkeo analia, mama yake sasa aliyemzaa. Nini? Mwanangu kanipiga. Anapiga mpaka mke wangu huyu. Balau. Na umeomba mtoto, omba mtoto mwema. Mwenyezi Mungu nakuomba unipe mtoto mwema. Usinipe mtoto kisirani. Unaona bwana? Zakaria akamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe mtoto mwema. Unipe mtoto mwema. Sasa sikiza, mtoto mwema anakuja kuzaliwa ni mtoto gani? Endelea mwalimu.
Wewe ndiye usikiae maombi ya wanaokuomba.
Ndiyo.
Mara malaika akamlingania hali amesimama akisali chumbani.
Zakaria sasa yuko chumbani anasali, ghafla anapata ulinganizi unatoka kwa malaika, ambao malaika yule naye ametumwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Nenda kwa Zakaria wakati anasali. Wakati anasali anashangaa, anasikia masauti ya malaika, anamjia, anampatia ujumbe umetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Endelea.
Kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto umuite Yahaya.
Unaona pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta ujumbe kupitia malaika. Malaika anamwambia Zakaria, usiwe na hofu, Mungu anakupa taarifa ya kupata mtoto mwema, ambayo huyo mtoto mwema utamuita Yahaya, ambao huyo Yahaya ndiyo John the Baptist ama Yohana Mbatizaji. Anakuja kuzaliwa kupitia neno ambalo neno lile limetoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu mwenyewe. Taarifa hiyo malaika wanaileta. Endelea mwalimu. Akafurahi sana Zakaria.
Basi na huyo Yahaya atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno.
Na sasa Mungu anamwambia Zakaria, anamwambia huyo mtoto wako wewe ukimzaa ataleta taarifa ya kuzaliwa mtoto mwingine kwa neno la Mwenyezi Mungu
litokalo kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Naye ni Nabii Isa.
Nani Nabii Isa? Zakaria anashangaa, yeye ameomba mtoto, anapewa mtoto ambaye ndio Yohana Mbatizaji ama Yahya. Naye huyo mtoto anaambiwa atatoa taarifa ya mtoto Mwana wa Mariamu. Mariamu bado habari hiyo hana, anapewa kwanza Zakaria. Unaona wewe, Zakaria ndiye anapewa ujumbe ya kwamba wewe kuna mtoto atakayezaliwa hapo hapo kwenye boma hilo hilo. Endelea mwalimu. Ehe.
Na atakayekuwa bwana kabisa na mtawa nabii.
Huyo mtoto atakuwa bwana kabisa. Unaona eh? Nabii Isa atakuwa bwana, maana yake Yesu Kristo, na mtawa na nabii. Nabii Isa yeye alitabiriwa kwanza kutoka kwa Zakaria kabla ya mama yake kuzaliwa, kabla ya kupewa ujumbe Mariamu mwenyewe. Mtoto anatabiriwa, alikuwa ni mtawa na nabii na ni mkubwa. Ndio maana Waislamu sisi watu tunamtukuza sana Nabii Isa ama Yesu Kristo. Sasa Mkristo anashangaa, huyu Muislamu imekuwaje kuwaje kumzungumza Yesu Kristo? Anamzungumzia kwa sababu ametaja sana. Tumeambiwa sisi Waislamu tusipowaamini miongoni mwa manabii wa Mungu kama Yesu Kristo, au huyo Muislamu pepo haendi, uzima wa milele haupati, uzima wa milele haupati huyo. Lazima Muislamu amwamini Yesu Kristo kama ni mtumishi wa Mungu, mtume wa Mungu ametumwa duniani. Akisema wewe simuamini huyo, huyo Muislamu ana kasoro huyo, labda pengine hajasoma. Unaona bwana, endelea mwalimu. Ehe.
Atakayekuwa mtawa kabisa na nabii anayetokana na watu wema, nao ndiyo nyinyi.
Ndiyo, Unaona tena anaambiwa kabisa huyo mtoto atatokana na kizazi chenu nyinyi. Nyinyi wenyewe ndio atazaliwa kwenye kizazi hichi chenu hichi. Unaona bwana? Hebu twende 45 sasa. Huyo mtoto naye anakuja kupewa taarifa nani ndiye amzae mtoto huyo.
Basi Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Unaona sasa taarifa inamfikia Mariamu baadaye. Sasa yuko katika chumba chake, anakuja kuambiwa, unajua Mariamu wewe utakuja kupewa mtoto wewe kwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu. Endelea.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndio. Ehe. Ukazaa. Unaona, Mariamu anaambiwa huyo mtoto wako utamzaa pasina mume, pasi na kuguswa, pasi na kuingiliwa. Huwezi ukalala na mume ndio upate mtoto huyo. Ni neno lenyewe linatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio upate mtoto huyo. Mariamu akashangaa, akaanza kuhoji sasa, anahojiana na malaika, anasemaje? Endelea.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu. Endelea.
mwenye heshima katika dunia na akhera,
Tena huyo mtoto wako Mariamu anaambiwa, huyo mtoto ukimzaa atakuwa na heshima kubwa duniani mpaka mbinguni, mpaka ahera kule atakuwa anaheshimiwa mtoto huyo. Endelea mwalimu. Ehe.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Na huyo atakuwa ni miongoni mwa waliopelekwa mbele, yani wako katika daraja ya kwanza kule mbele mbele. Endelea.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake.
Ndio. Na huyo mtoto sasa atazungumza na watu kwa maneno ya dini akiwa mtoto mdogo. Yaani maana yake akizaliwa tayari atapewa Injili. Huyo mtoto akizaliwa atakabidhiwa Injili na Mwenyezi Mungu akiwa mtoto mdogo, kazaliwa leo anapewa Injili, sio kama manabii wengine. Ukiangalia Nabii Muhammad alipewa Qur'ani akiwa na miaka 40. Ukiangalia Nabii Musa alipewa Taurati akiwa na miaka 40. Manabii wengine walipewa wakiwa ni watu wazima wazima, lakini Yesu anapewa Injili akiwa amezaliwa, anakabidhiwa Injili na anaanza kuzungumza pale kwa pale. Yaani amezaliwa sasa hivi anaanza kuongea hapo hapo kwa taarifa ya Injili aliyokabidhiwa na Mungu. Endelea mwalimu.
Na katika utu uzima wake pia atazungumza na watu maneno ya dini.
Akiwa mtu mzima itakuwa ni hivyo hivyo. Endelea.
Atakuwa katika watu wema kabisa.
Tena yeye ni mtu mwema kabisa.
Mariamu akasema,
Mariamu akaanza kuhoji sasa, anasemaje?
Mola wangu, Mola wangu,
Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu,
nitapataje mtoto na hali mtu yeyote hayo hakunigusa?
Akasema Mola wake, ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Jana mwalimu alisimama hapa akaeleza jana ya kwamba Mwenyezi Mungu anaumba binadamu katika sampuli nne. Sampuli ya nne ndiyo hii sasa ya Nabii Isa, kwa sababu sampuli ya kwanza baba Adam ni mchanga tu uligeuka ukawa mtu. Sampuli ya pili mbavu iligeuka ikawa mtu. Sampuli ya tatu maji, manii, sperms ziligeuka zikawa mtu. Sampuli ya nne ni neno la Mungu limegeuka likawa mtu. Unaona bwana, ameambiwa tu Mariamu beba mimba, akabeba mimba, zaa mtoto, akazaa mtoto. Kauli ya Mungu mwenyewe. Sasa Mariamu anahoji, mimi nitazaa vipi na sijaolewa? Unaona bwana, Mungu akawa anamuelezea Mariamu, anasemaje? Endelea.
Akasema Mola wake akamwambia, ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anapolihukumu jambo huliambia kuwa, basi likawa.
Basi Taarifa yake anaambiwa hiyo ni hukumu inatoka kwa Mungu. Mungu akisema binadamu geuka kwa uwe mti, unaweza geuka kwa mti. Wana wa Israeli wale waligeuza wengine wakawa manyani, wengine manguruwe kwa sababu ya ujinga. Mungu anawaambia msiende kuvua samaki Jumamosi, ni siku ya Sabato ya Mungu wenu, msiende kuvua samaki. Wao walishindana, walileta ujinga ambao haukutumia akili. Ile ilikuwa ni siku ambayo Mungu anawaletea chakula kutoka mbinguni, anawaambia msivue samaki, chakula kitakutoka mbinguni. Wakasema haiwezekani bana, lazima tukavue, kwa sababu siku ya Jumamosi ndio samaki wengi kweli kweli. Kwa hiyo wakawa wanavua. Mungu akawalaani, akawageuza wengine manguruwe, wengine manyani. Unaweza kuona nyani, kumbe ni mwana wa Israeli huyo, ama nguruwe. Alafu sisi tunawala kweli kweli nguruwe. Wanapewa majina ya ajabu. Siku hizi mwalimu, wanapewa majina ya ajabu hawa wanyama.
Anaitwa mbuzi Ulaya.
Mbuzi Ulaya ama kitumoto.
Ama kitimoto.
Wengine Ama mkuu wa meza.
Ama mkuu wa meza.
Mungu anasema wasiliwe hawa wanyama, wao watu binadamu tunawala hivyo hivyo.
Kuna mmoja alikuwa anamla. Sasa kabla hajamla anamuombea. Ashamchoma vizuri. Akamwekea mkono kwa sababu ni mchoyo sana. Anazoea mtu asije akanyofua nyama. Mkono mmoja akanyanyua juu. Akasema, Baba, katika jina lako Baba na kibariki chakula hiki, kwa maana kiingiacho si najisi bali kitokacho.
Ni najisi.
Yaani kiingiacho mdomoni sio najisi, bali akaenda kunya tu ndo najisi.
Ai, wallahi binadamu sisi tunatisha. Ile Mungu anakataa ndio tunafanya hivyo hivyo. Watu wanapeana majina ya ajabu, majina matukufu. Unaweza kuona
Wanamuita pork. Nimeenda kule Nyeri. Kuna bucha nyingi za pork. Yaani kule wewe kama huyo unapenda kula kula nyama, utalishwa nguruwe tu.
Kule ni wajibu kule.
Hapo Thika ndani.
Wacha Wewe unasema Nyeri, hata ingia Nairobi tu. Kuna sehemu Nairobi usiende kula kuigiza giza manyama tu unaipenda. Utalishwa vitu vya ajabu. Wengine wanakula punda, wengine wanakula midogi, wengine wanakula minguruwe. Sasa ukienda pale, tunataka nyama, nikatie nyama hapo nusu kilo. Unifanyie fresh, unifurahie, ikuwe smart sana. Kumbe unakatiwa nyama nguruwe. Siku moja mwalimu tulikuwa na jamaa mwingine, tulikuwa tunakwenda safari. Tumetoka zetu hapa Mombasa tunakwenda Nairobi. Sasa katika hali ya kujuana ndani ya gari, si lazima mtapiga piga story na swaiba wako. Akasema siku moja mimi nilikula nyama ilinitapisha sana, baada ya kwamba nilikuja kujua kumbe ilikuwa si nyama ya kawaida. Nimemwambia ilikuwaje? Akasema niliingia Nairobi siku moja sehemu za Githurai. Githurai namba 45. Nilifika pale kwa hoteli mimi nikaingia, nikaagiza tu nyama, sikujua nyama sampuli gani. Imeletwa nyama nyekundu, yani safi, ina mafuta mengi. Sasa mimi nikaona hii nyama imechoma iko sawa kabisa. Mimi nikala, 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 nikamaliza. Baada ya kumaliza, ghafla akaingia mtu kaniangalia, huyu jamaa si kama namjua.
Akaniuliza, wewe si ni fulani wewe? Siku moja tulikutana Isilie. Oh, yule jamaa wako ambaye ulikuwa unatembea naye siku hiyo unamjua? Akapiga story alafu kaambia, ah, vipi bwana, ushakula tayari? Akamwambia nishakula. Umekula nini hapa? Akamwambia nimekula nyama choma na ugali. Ah, kwa nini usile mboga? Akamwambia kwa nini bwana? Akamwambia hii hakuuzwi nyama nyingine hapa. Haya, nimekula nini? Akamwambia umekula nguruwe, wacha atapike. Jamaa alitapika mpaka zile juisi amekunywa huko nje zote akazitoa.
Nairobi ukitaka kula nyama safi naenda Kiamaiko ama Huruma kule ndio utachinjiwa mbuzi safi.
Huruma. Ama uingie Isili tu pale.
Lakini sehemu nyingine utalishwa poko.
Sehemu nyingine uliza kwanza, utakula vitu vya ajabu. Mungu aliharamisha watu wasile nguruwe, wanakula hivyo hivyo. Unaona bwana? Endelea mwalimu sasa.
Tumalize.
Ndio.
Basi
Mariamu alikuwa ameletewa ujumbe, akawa na hoji kuomba,
na Mwenyezi Mungu atamfundisha, atamfunza kuandika na kujua elimu
na kujua elimu ya Taurati.
na kujua Taurati na Injili.
Unaona bwana, pale Mariamu anaambiwa huyo mtoto ukimzaa Mungu atamfundisha akiwa tayari amezaliwa, atamfundisha Taurati na atamfundisha Injili. Hiyo ni elimu atakuja pewa huyo mtoto. Sasa hebu tuangalie utabiri umetimia ama bado. 19:16 Suratul Maryam, sura ya 19 aya yake ya 16. Mariamu sasa anakuja kuambiwa wakati wa kubeba mimba umefika na wa kuzaa mtoto wako umefika. Twende baba.
Suratu Maryam 19:16 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Na mtaje Maryam kitabuni humo alipojitenga na jamaa zake, akaenda
Ndiyo. Ndiyo. Upande.
mahali upande wa mashariki wa msikiti,
Katika Qur'ani tunaambiwa Mariamu alikuwa anakwenda msikitini. Mariamu huyu mama yake Yesu anavaa majalbabu yake buibui, anajitanda vizuri. Akitoka pale kwenye nyumba, breki yake ni msikitini. Msikitini anakwenda kufanya nini? Tutaona mbele. Endelea.
na akaweka pazia kujikinga nao. Tukampelekea muhisha sheria juu yetu.
Jibrili.
Tukampelekea muhisha sheria yetu Jibril.
Tulia kwanza. Mwenyezi Mungu anaeleza taarifa, anasema Mariamu alipofika kwenye msikiti akaona ule msikiti hakuna sehemu ya wanawake, akaweka pazia kujikinga nao wale wanaume. Unajua katika sheria ya Mungu hakuna wanaume na wanawake kukaa mahali moja kuchanganyikana katika ibada. Katika mahali yoyote ya mikusanyiko ya Mungu hakuna ruhusa mwanamume na mwanamke wakae mahali pamoja. Huwezi ukaweka positive na negative kwa mahali pamoja, kutatokea shoti. Mungu analijua hilo. Ndio maana Mariamu akaweka pazia. Ukitembea katika misikiti yote unakuta kama sio ukuta, nyuma kuna wakina mama, utakuta wakina mama wanajengewa juu, wanasali juu wakina mama. Unaona? Ili kuwatengesha wanaume na wanawake wasikae mahali pamoja, ibada haiwezi kwenda. Unaona bwana? Endelea mwalimu sasa. Akaweka pazia Mariamu. Mara ghafla akaingia malaika Jibrili, ametumwa na Mungu. Endelea.
Tukampelekea muisha sheria yetu Jibril, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Sawa. Ndio.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe, ikiwa unamwogopa Mungu basi ondoka, nenda zako.
Akasemaje? Basi ondoka. Mariamu akamwambia, hii ni sehemu ya wanawake, mimi nimetenga kwa ajili ya kina mama. Sasa wewe unakuja huku kwa kina mama, kama unamwogopa Mungu, ondoka sehemu hii ya wamama, nenda kule kwa wanaume. Hii ni sehemu ya wanawake. Kama unamwogopa Mungu, ondoka. Lakini malaika akamwambia Mariamu, akamwambiaje?
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Ndiyo, mimi sio mwanaume wa kawaida, mimi ni mjumbe, nimetumwa na Mungu wako we Mariamu. Endelea.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Ili nikupatie mtoto mtakatifu. Unaona bwana, anaambiwa nimekuja kukupatia wewe mtoto. Taarifa ya siku ile uliyopewa kule chumbani kwako Ndio nimekuja kuitekeleza leo ili nikupe wewe mtoto mtakatifu, na sio kumpatia hivi. Ni taarifa ya Mungu, analeta ujumbe. Mariamu kubeba mimba sasa imefika. Endelea. Mariamu akaingia hofu sasa, akaanza kusema.
Mariamu akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi siye mwanamke mwenye kuzini, wala mimi si mwasherati.
Ndiyo. Ndiyo.
Malaika akasema, ni kama hivyo navyosema, lakini Mola wako amesema,
Ndiyo. Lakini Mungu wako ashasema.
haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi.
Ndiyo. Ili nini? Ndiyo. Mariamu anaambiwa ya kwamba hata usihofu Mariamu, hii ni kauli ya Mungu tayari imeandaliwa. Mungu ashapanga zamani ya kwamba wewe lazima ubebe mimba uzae, na sio lazima mpaka utangetange huko kama unavyodai ya kwamba wewe si mwanamke mwenye kutangatanga wala hujaolewa kweli, lakini kauli hiyo imetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ya kwamba ubebe mimba sasa kuanzia leo. Endelea.
Na hili ni jambo limekwisha kuhukumiwa Basi akachukua mimba yake,
Kabisa. Mariamu pale pale akaibeba mimba yake sasa,
akaondoka nayo mpaka mahali pa mbali.
mpaka
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende.
Ndiyo. Wanazuoni ama wataalamu wa elimu za Mungu wanasema ya kwamba hapa ilikuwa inategemea, labda ilikuwa ni wakati baada ya miezi umri wa masaa 9 ama ni siku 9. Yani wanasema ni kwa sababu Mariamu ile kubeba mimba, ile kuondoka nayo hakuchukua muda mrefu wa kukaa na ile ujauzito, akaenda kuzaa mtoto wake. Endelea mwalimu.
Basi kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende,
Mariamu akaanza kuzaa na huku anasema, Anasemaje?
akawa anazaa na huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya, ningelikuwa nimesahaulika kabisa.
Ndiyo, nimesahaulika kabisa. Hapo Mariamu analalamika kwa sababu kwanza hamjui mwanamume kwanza. Jambo la pili ni kawaida ya kina mama kulalamika kwa ajili ya ule uchungu. Sasa Mariamu analalamika kwa ule uchungu wa kumzaa mwanawe. Unaona bwana, ya kwamba mimi ningekufa zamani afadhali, ningekuwa nimesahaulika mambo haya mbona yamenitokea. Lakini ilikuwa tayari Mungu ashalipanga lile kwa ajili yake na mtoto wake ili kuja kufanya maajabu katika ulimwengu. Endelea.
Mara ikamfika sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike Mariam, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako, litikise kwako shina la mtende, litakuangushia tende, tende nzuri zilizo mbivu.
Endelea. Zilizo mbivu, Safi kabisa.
Basi ule na unywe, na litue jicho lako.
Ndiyo, Subiri kwanza mwalimu. Hapa katika karne ya 21 wanasayansi ndio wanagundua siri hii ya Qur'ani. Walikuwa hawajui ya kwamba kwa nini mwanamke akila tende, kwa sababu hili ni somo Mwenyezi Mungu alikuwa anaonyesha akina mama. Kawaida ya mwanamke akizaa kuna mambo mawili yanafanyika, kama sio yeye mwenyewe basi ya mtoto wake mwenyewe aliyemzaa. Kuna mmoja katika wao lazima aumwe na tumbo. Kama sio mama wa kuzaa mtoto, basi mtoto mwenyewe ataumwa na tumbo. Sasa hii ni tiba Mungu anaitoa kwa Mariam na kwa wanawake wote ulimwenguni. Mtoto kwa mama akizaa akitumia tende, ule uchungu ama lile tumbo kuuma unapotea pale kwa pale, inakatika uchungu ule. Na kama ni mtoto sasa, maanake yule mtoto atalia sana, si kawaida. Utajua huyu mtoto ana matatizo, ni tumbo la kuuma linamuuma mtoto yule. Ichukuliwe maji ya tende, yani ile tende ikamuliwe yale maji yake, arambishe yule mtoto, huwa ni tiba kwa mtoto yule. Tumbo lile litaacha pale kwa pale. Ile ni tiba Mwenyezi Mungu Onyesha sisi ambao ndio tunaokuja baadaye ya kwamba tende hizi mnazoziona sio kitu cha ajabu cha kula kula tu, huwa ina mambo yake pale ndani, kama kusaidia akina mama wakati amejifungua mtoto. Tuendelee mwalimu.
Basi mara na chini yako nitikise ule akamwangushia tende hizo mbili.
Ehe.
Basi ule unywe, nitoe jicho lako, furaha pumua moyo wako, na kama ukimwona mtu yeyote,
Na ukiona mtu na kama, endelea mwalimu, wacha kidogo.
na kama ukimwona mtu yeyote akauliza habari ya mtoto huyu.
Ukiona mtu yeyote anauliza habari ya mtoto wako, endelea.
Mwalimu, maiki yangu ndio ina kelele,
Na nimepunguza pale, kwa nini?
sio yako wewe. Yangu sijui spika kule. Na kama ukimwona mtu yeyote akauliza habari za mtoto huyu, sema hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ya kufunga,
Endelea. Sema mimi sitazungumza na yeyote.
mimi sitazungumza na yoyote.
Yaani Mungu anamwambia akikuuliza zake usizungumze, kwa sababu ya Wayahudi walikuwa na tabia moja, wakimpata mwanamke mzinifu huwa anampiga mawe mpaka afe. Ndio desturi ya Wayahudi. Mwanamke mzinifu ameenda kazini huko akapata mimba, akija na mimba yake wanamsubiri kwanza azae, kisha baadaye anapigwa mawe mpaka afe. Ndiyo sheria ya Wanaisraeli. Sasa wakajua huyu atauawa, huyu Mariamu. Mungu akawaambia wakikuuliza usizungumze kitu, wanakutafutia sababu hao, waashirie mtoto hivi, waambie muulizeni huyu, mambo yangu ulizia mtoto huyu. Sasa Mariamu akaondoka, sasa akaenda naye mtoto wake. Endelea mwalimu.
Basi akaenda naye kwa jamaa zake, amembeba.
Ehe, amembeba ndiyo, wakashangaa.
Wakasema wale jamaa zake, wakasema, ewe Maryam, hakika umeleta kitu cha umefanya jambo la ajabu kabisa,
Cha ajabu, umefanya jambo kubwa sana la ajabu katika ukoo wetu Mariamu wewe. Endelea.
umezaa wewe bila kuolewa ndoa ya sheria.
Ehe, wanamuuliza yani umezaa bila kuolewa wewe? Endelea.
Ewe dada yake Haruni.
Wakamwita dada yake Haruni. Haruni ni pale mwanzo, kama ulikuwa unanisikiza vizuri, Haruni walikuwa wana baba yao. Baba yao anaitwa Imrani. Imrani wako wawili. Imrani mmoja amezaa Mariamu, Imrani wa pili akamzaa Haruni pamoja na Musa. Sasa akaambiwa ewe dada yake Haruni, kwa sababu Haruni ni wawili, wametoka katika familia moja, baba yao moja, wametofautiana tu kwa ajili ya wazazi. Unaona bwana?
Imrani wawili sio?
Imrani wawili, wa Mariamu na wa Musa na Haruni. Endelea mwalimu.
Ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya, wala mama yako hakuwa mtu mwasherati.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto wamuulize yeye.
Yani mtoto azungumze badala ya yeye. Sasa endelea.
Wakasema wale wazee,
Bana.
tuzungumzaje na mtoto aliye bado kitandani?
Yaani Mariamu ameanza kuchanganyikiwa, tuzungumze vipi na huyu mtoto?
Yule mtoto akasema,
Sasa mtoto anazungumza yale maneno aliambiwa Nabii Zakaria kwamba mtoto wake Yahaya akizaliwa atatabiri mtoto mwingine kuzaliwa ambaye ndio nabii atakuja heshimiwa, na huyo mtoto atazungumza na watu maneno ya dini akiwa amezaliwa tayari. Sasa utabiri ule unakamilika, anaanza kuambia muulizeni huyu mtoto. Mara mtoto mwenyewe anaongea, amezaliwa anaongea tayari.
yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Akasemaje? Kwanza mimi ni kiumbe wa Mungu, msinishangae. Endelea.
amenipa kitabu
Mimi Mungu amenipa kitabu ambayo ndio kitabu cha Injili. Endelea.
na amenifanya nabii.
Na amenifanya mimi kuwa nabii. Yaani Mungu amenifanya mimi kuwa nabii. Mtoto mdogo huyo amezaliwa leo anasema mimi ni nabii wa Mungu. Wayahudi wanashangaa kwa mambo ya ajabu. Hata wameachana na mama yake sasa wanashangaa ya mtoto sasa. Maanake walikuwa wameshangaa ya mama kumzaa mtoto bila mume.
Lakini wanashangaa mtoto kuongea, anaongea maneno makubwa ambayo hawana. Siku moja mwalimu huyu Yesu Kristo huyu alifanya maajabu. Unajua yeye kuanzia anaongea alikuwa na vituko vituko tu, hata wakati akiwa mtu mzima ni hivyo hivyo. Wakati alipokuwa mtoto mdogo, wakienda kwenye nyumba ya ibada, anamwambia yule mkuu mwenye kuongeza ibada, anamwambia hapo unapozungumza hapo kidogo umekosea. Nimekosea hebu nirekebisha. Anamwambia mimi siwezi kurekebisha mpaka wewe uje ukae huku chini, mimi nikae hapo mbele, niongee mimi ndio nitakurekebisha. Anamwambia haya sawa bwana kiongozi. Yeye anaenda kule, mtoto huyo anaenda kule kuongoza ibada, yeye anakuja kukaa huku. Siku moja alikuwa anacheza sasa, kawaida si mtoto lazima ucheza na wenzie, anacheza cheza. Sasa wale watoto kila wakicheza cheza, anawaambia ikifika masaa ya kula mchana ule, anawaambia wewe sasa tunaenda kula mchana, lakini wewe mama yako amekupikia ugali na dagaa, wewe yako amekupikia chapati, wewe nyumbani hakuna kitu, ni uji tu uende ukanywe, wewe kuna chapati liko kule linakusubiri. Sasa mtoto akitoka pale anaambia mkienda msingoje mpaka mletewe, mwambie mama yako nilichokuambia mimi. Wa ugali mwambie ugali, wa mchele mwambie mchele, wa uji mwambie uji, kila mtu aseme kile nimemwambia. Sasa watoto wanatoka wakikimbia mbio mpaka na mpaka na wakwenda kwa mama, mama mimi niletee ule mchele wangu. Mama yake anashangaa, ai, huu mchele niliokupikia nani kakwambia wewe? Ambia nimeambiwa na Isa kule, yani Yesu ndio kaniambia. Ha! Mwingine anamwambia hivyo hivyo, mwingine. Wale wamama wakaona hapa kuna hatari, huyu mtoto anakuja kuwaeleza eleza habari za nyumbani kwetu, atakuja kuwafundisha jambo litatuletea matatizo. Manake watoto wadogo kuna mambo hawastahiki wajue, lakini haya yanatotueleza. Sasa wakakaa bunge wa kina mama na wazee wao ya kwamba huyu mtoto asicheze na watoto wetu kabisa, akae peke yake peke yake. Sasa siku moja wamefungiwa watoto, akienda mtaani akiangalia, anaona mbona hakuna watoto? Akipita huku watoto hawako. Mwisho akazunguka zunguka akazunguka zunguka pale nyumbani kwenye mtaa, akaja akasikia wanaongea sehemu, akajua ala, kumbe mmefungiwa hapa. Akaenda pale kwenye mlango, hodi hapa. Nani huyo? Askari yule amewekwa kwa ulinzi kuwalinda watoto wasitoke. Ni mimi Yesu Kristo. Mimi ndio Isa, niko hapa mlangoni, nataka unifungulie niingie huku kwenye wenzangu wako. Akamwambia hamna watoto hapa. Yule askari sasa
Akamwambia hakuna watoto hapa,
hapa hamna watoto hapa, walioko hapa ni vitoto vya nguruwe, viko hapa ndani vinacheza cheza.
ni vitoto vya nguruwe viko hapa ndani.
Akaambia oh, kwa hiyo hapo ndio nguruwe viko hapo ndani.
Akasema
Akaambia haya, na wao nguruwe kweli hao. Alafu akaondoka huyo.
akanyanyua mikono akasema kama kweli ni nguruwe, wacha wawe nguruwe. Wakawa nguruwe kweli.
Sasa imefika wakati wa kutolewa, inafunguliwa mlango uende kwao nyumbani, kila mtoto akifunguliwa hivi atolewe pale ndani.
Ni nguruwe.
Mbona ni vitoto vya nguruwe hivi? Akauliza yule askari, wewe askari, tumekuweka hapa, mbona hapa watoto ni manguruwe wote hawa? Akasema aya,
Takuambia leo na wako hapa watoto wetu, watoto hao si watoto wetu, nguruwe hao.
hawa ni wako, leta watoto wetu hapa. Akasema bana, mimi sina makosa bana, alikuja Yesu Kristo hapa, mimi nimesema asiingie, asiwaguse hawa watoto wengine, abaki peke yake.
Alikuja Yesu hapa,
Sasa amekuja hapa, mimi nikamkataza kuingia, nikaona ananisumbua, nikamwambia hapa ndani hamna watoto, hapa ndani ni vitoto vya nguruwe tu. Sasa pale akaomba mwenyewe na mdomo wake, mimi nimsikia, akasema basi kama sio watoto na watoto wa nguruwe, wao wa nguruwe kweli. Sasa watoto wenu wamekuwa nguruwe. Sasa nyinyi cha msingi na cha sekondari mpateni mahali aliko, awaombee watoto wenu warudi watoto wa kawaida.
fateni. Ndio pale walipomfuata sasa. Kuna andiko katika Mathayo, labda Wakristo washindwa kulielewa kwa nini limeandikwa hivi. Akamwambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao.
Watoto Mungu kabisa.
Ilikuwa sababu ni hiyo.
Unaona pale.
Sababu ilikuwa ni hiyo.
Sasa ikabidi watoto wale akaenda akawaombea tena Mungu akageuka wakawa watoto wa kawaida. Kwa hiyo yeye alikuwa na maajabu kuanzia amezaliwa. Teremka na aya sasa.
Akamwambia waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao.
Kabisa.
Wala msiwazuie.
Ndio.
Nasema basi ni 19. Nimalizie.
Malizia baba, malizia, tumefika pale sasa.
Amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai.
Ndio. Maadamu Endelea.
Amenihusia kumfanyia mema mama yangu,
Amenihusia mimi kumfanyia wema mama yangu. Yaani huyo ni mtoto anazungumza, anasema Mungu amenihusia mimi nimfanyie wema mama yangu mzazi. Endelea.
Wala hakunifanya niwe jeuri mwovu,
Wala Mwenyezi Mungu hakunifanya mimi kuwa jeuri mwovu. Endelea, maliza.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa.
Tunaenda taratibu hapo, kuna jambo nataka nilifundishe baba. Yesu anasema Nabii Isa ya kwamba yeye anatangaza, anasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, kulikuwa na amani kabisa. Endelea.
Na siku nitakayokufa,
Na siku nitakayokufa itakuwa na amani kabisa, hakutakuwa na tabu. Unaona wale? Sasa hapa kwa kufa hapa kuna jambo nataka nilifundishe. Kuna wengine tunaambiwa alikufa kwa tabu sana, akapigwa mijeledi, sijui kawekwa misumari juu ya kichwa, kasulubishwa msalabani. Haya maneno tunaambiwa, na yeye mwenyewe anasema atakufa kifo cha amani. Je, maneno haya ni kweli? Qur'ani sura ya 3, usifunge hapo, paweke alama. Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 55. Mwalimu, sikiza Mungu anasemaje pale, anamwambia Nabii Isa Yesu Kristo.
Inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Ndio. Ndio. Ndio, Mungu anamwambia ewe Isa, yani wewe Kristo, wewe nitakutimizia muda wako wa kuishi. Endelea.
Hawatakuua hao maadui,
Huwezi ukauawa wewe, kifo cha kuuawa tuuawe kwa uchungu, huwezi ukauawa. Endelea.
na nitakuleta kwangu.
Na mimi nitakuleta kwangu. Ndio maana katika imani ya kwamba sisi Waislamu tunaamini ya kwamba Nabii Isa ama Yesu Kristo alipangiwa njama ya kuuawa, lakini Mungu akaikomboa ile njama, akaipindua ile mbinu. Mwenyezi Mungu na tutajua aliipindua vipi. Mungu alipindua mbinu ile, kisha akamnyanyua Yesu akampeleka kwake. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia mimi nitakuleta kwangu. Kila mtu anajua, hata ukiwauliza Wakristo, Waislamu, ukiwauliza Bwana Yesu yuko wapi, watasema yuko mbinguni. Ingawa katika kwenda mbinguni tumetofautiana. Sisi Waislamu tunasema hakufa, alienda tu, alichukuliwa na malaika akaenda mbinguni. Wakristo wanasema kwanza alikufa, akakaa siku 3, akatoka kaburini, ndio akanyanyuka. Unaona, katika kwenda mbinguni alikwenda tofauti kulingana na vile tunavyozungumza sisi Waislamu na Wakristo. Lakini imani ya Waislamu hajawahi kufa, yeye alichukuliwa tayari na malaika akanyanyuliwa. Na akija sasa atakuja kufanya nini? Nataka hebu nigusie kidogo. Usifunge Qur'ani, fungua Biblia. Anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya nini? Anakuja kuoa. Unaona bwana? Yesu akija anakuja kuoa bana. Tena atakuwa ameandaliwa tayari mwanamama smart sana. Biblia inatueleza 19:7 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Twende pale baba.
Inasema na tufurahi, tukashangilie, tumpe utukufu wake, kwa kuwa kwa kuwa harusi Ya mwana kondoo imekuja, na mkewe
ndio, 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 ya nani? na mkewe
amejiweka tayari.
Unaona, yani mwanamama amepangwa akajiweka sawa sawa, anamsubiri Yesu Kristo aje amchukue.
Amechorwa piko
piko na akajiweka. Unajua siku hizi wanajipambaga mpaka macho, hizi kope kope hizi wanaweka zingine juu, ukimwangalia zimekwenda mpaka zinaangalia Januari. Wale masiara wewe. Alafu bado hapo malaika sasa anaeleza jambo hapo hapo 21:9 Ufunuo.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyokuwa na yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi Harusi, mke wa mwana kondoo.
ndio ndio, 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 Unaona Kabisa anakwenda kuonyesha bibi ya mwana kondoo, bibi harusi wa mwana kondoo. Yaani Yesu akija,
Bibi harusi mke wa mwana kondoo.
Yani mkewe bibi harusi, yani bibi harusi huyo wa Yesu Kristo ameandaliwa. Yesu anakuja kujinafasi.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu.
Bwana, Tosha, tosha, tosha. Unaona? Kwa hiyo Yesu ameandaliwa mke, anakuja kuoa, yuko mbinguni sasa hivi, anasubiri muda wake. Ukifika anashuka, akishuka anakuja kuoa, ajitafutie mke. Sasa alafu mwalimu, siku moja tulikuwa Nairobi pale Bera, akaja jamaa akasema mimi namsubiri Yesu Kristo. Unamsubiri ili aje kufanya nini? Ati aje nioe mimi. Tena mwanaume bana. Tulicheka hiyo siku. Mwanaume anasubiri ajaolewa na Yesu, mwanaume she.
Wajua mwalimu kwa sababu gani? Wanamfuata Paulo. Wakorintho wa kwanza 11:5. Paulo anasema hivi. Wakorintho wa kwanza.
Sasa umeambiwa bibi harusi, sio bwana harusi. Bibi harusi maana yake huyu ni mke. Sasa wewe ukisema ati unakuja kuolewa wewe mwanaume, tukueleweje eleweje wewe?
Anasema hivi.
Kwani Yesu anakuja kuangalia mwanaume tena kuoa? Ai, hii ni kali sana.
Wakorintho wa pili 11 Inasema
11:5. ndio baba.
Laiti mngesema nami katika upumbavu wangu kidogo. Mchukuliane nami. Kwa maana nawaonea wivu.
Ndio.
Wivu wa Mungu.
Ndio.
Kwa kuwa naliwaposea mume mmoja. Naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi.
Yaani nyote mnakuja kuolewa na mwanaume mmoja. Hatari kubwa hii. Haya maneno si kweli. Malaika pale anasema nimemwandalia bibi harusi. Maana yake ni mmoja ndiye ameandaliwa kwa ajili ya Yesu Kristo aje ajinafasi. Sasa Mungu anatueleza kuna watu wanadai ya kwamba Yesu alikufa akapelekwa mbinguni. Katika Uislamu hatuamini hivyo. 457 conclusion. Kama kuna mtu ana swali la kuniuliza namkaribisha pale juu ya meza. Twende baba.
4
457
inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Sawa.
Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakamdhani Nabii Isa, Na kwa hakika wale waliohitalifiana katika hakika hiyo, ya kumuua Nabii Isa, wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
ndio, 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 ndio. ndio, ndio,
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili, la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu.
ndio, ndio, Nenda 158.
Na kwa yakini hawakumuua.
Unaona Mwenyezi Mungu anasema kwa yakini Nabii Isa hakuuawa ama Yesu Kristo hakuuawa.
bali Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Endelea. Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua, alimchukua Nabii Isa ama Yesu Kristo akamnyanyua. Sasa yuko mbinguni anakunywa supu kwa raha zake, anasubiri siku ya kuteremka aje apate mke, ajiolee mke, ajinafasi. Kuna wale wanasema hata wanakuja kuoa, sio wewe mwanaume uje uolewe, anakuja kuoa mke. Unaona bwana? Hebu Waislamu niwaone kwa ishara kwanza. Kama wewe ni Muislamu nyanyua mkono inshallah. Kama wewe ni Muislamu inshallah nyanyua mkono nikuone. Aha, haya teremshe. Kama wewe ni Mkristo labda unampenda Yesu ndio mwokozi wa maisha yako inshallah, inua mkono, mpungie Mungu mkono. Namuona kakangu yuko pale, wengine wanapita, asante sana. Na wengine wamekaa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Na yule ambaye labda hana dini anasikiza mafundisho yetu siku ya leo, kama uko karibu unasikia sauti, nyosha mkono. Nyosha mkono.
Yule ambaye hana dini kabisa,
Yule ambaye dini anasema mimi kwa dini sipo kabisa,
mimi si Muislamu wala sio Mkristo, nyosha mkono.
Sawa sawa. Haya, sawa kabisa.
Mwalimu, inshallah nitakuja nipumzike ninywe maji. Kaka habari gani ndugu yangu? Njoo ndugu yangu, njoo nisalimie. Njoo ndugu yangu. Njoo ndugu yangu nisalimie. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mimi najua sisi Waislamu na Wakristo ni marafiki wakubwa. Na alafu hakuna Mkristo anaweza kosa kumuuliza swali mtu Muislamu. Yaani wewe Muislamu Mkristo ukose swali la kumuuliza Muislamu. Inawezekana Mkristo akose swali? Hiyo haiwezekani. Maanake Mungu wetu si ni mmoja bana? Ni mmoja tu. Vipi, habari gani kaka? Habari za masiku. Habari za nyumbani na familia, wote wazima. Karibu sana katika mkutano wetu. Unaupataje ndugu yangu? Kwa sawa? Haya sasa, hebu msalimie na kaka pale labda pengine. Huyu aliyekaa huyu. Msalimie salimie. Angalau na yeye asikie raha duniani. Na kama uko na swali pia unaweza ukauliza.
Habari yako? Unaitwa nani? Steven.
Steve.
Basi kuna somo yako katika kitabu Steven mtumishi wa Mungu. Tuko nacho kitabu chake.
Anaitwa Steve.
Wa jina wako.
Muhaye mwana.
Karibu kaya.
Namuona mwalimu wangu aliyenifundisha kazi hii pia amewasili maeneo haya.
Kaa kidogo.
Unaona bwana Steven. Steven, karibu sana Steven.
Karibu Steven.
Steven, hebu mpatie mic. Steve.
Naam.
Vipi hali lakini?
Nashukuru.
Uko mzima zangu na mke? Kuna watu wanaleta kasumba mbaya.
Naam.
Kuna watu wanasema ati Muislamu na Mkristo kukaa kuzungumza pamoja ati haiwezekani.
Kwa nini?
Ati kwa sababu yule ana dini yake yule ana dini yake, wasikae pamoja. Hiyo inawezekana?
Haiwezekani.
Kwa sababu Mungu wetu ni mmoja. Tukitengana si ni uadui huo?
Ni waadui kabisa.
Na ndio maana sisi tunaweka mahubiri haya, tunawaita Waislamu na Wakristo, tunakaa tunazungumza. Kama hivi tumetoa darasa ili kila mtu aelewe kumbe Waislamu hawa wanamfahamu Yesu Kristo vizuri. Niambie mwalimu wangu. Salamu alaykum. Vipi hali kakangu? Nilikuwa na tabu tabu kidogo. Hebu naomba kidogo uzungumze na yule shehe wangu. Angalau mwalimu wangu Sheikh Sule. Mashallah. Sasa subiri kwanza tumalize inshallah. Haya, ongea na kakangu msalimie. Nilikuwa namfundisha kuhusu historia ya Yesu Kristo na Mariamu katika Qur'ani. Sasa labda pengine uko na swali sijui, zungumza naye inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari yako ndugu yangu, unaitwa nani?
Uzuri sana. Steven.
Steven Kalonzo Musyoka.
Hapana, umekosea.
Nimeshakosea eh?
Yeah.
Haya, wewe ni Mkristo
Naam kabisa.
wa kanisa gani? Weka maiki karibu na mdomo.
Wakati Jehovah Witness.
Jehovah Witness, mashahidi wa Yehova.
Yeah. Shahidi wa Yehova.
Asante. Wewe unampenda Mungu, kwa hiyo wewe ni shahidi wa Yehova kwa sababu unamshuhudia Mwenyezi Mungu.
Sana. Ndio. Naam.
Sasa wewe unamshuhudia Mungu kwa lipi yani?
Kwa yale mema ambayo amenitendea.
Ewa, alafu akamtuma Yesu Kristo kuokoa watu, si ndio?
Naam, ndio. Yeah.
Huyu Yesu Kristo wewe unamjua?
Sijamuona lakini namsoma kwa Biblia.
Asante. Alikuwa na dini gani huyu mtu?
Si alikuwa Mkristo?
Una hakika?
Si ndio?
Aya gani?
Sijui.
Hujui. Na mimi napenda mtu ambaye kama hajui anasema mimi sijui. Huwa nampenda sana mtu kama huyu. Najua imani ya Wakristo wengi dunia nzima wanaamini kwamba Yesu alikuwa ni Mkristo, ati kwa sababu ya lile neno Kristo, Yesu Kristo. Kristo maana yake sio dini, ni mpakwa mafuta, anointed one. Ndiyo Kigiriki wanaita Kristo, Kiyahudi wanaita Masihi, maana yake mpakwa mafuta.
Mafuta. Aha.
Lakini sasa kama Kristo ni cheo au ni jina, tunarudi pale pale, dini yake ni dini gani? Luka 4:16. Hebu ngoja tuchunguze pale tuangalie kidogo.
Wacha asonge hapa angalie maandiko.
Songea, songea ndugu yangu, hakikisha mwenyewe rafiki yangu.
Chukua hii Biblia hii hapa chini.
Oh, hii ya kwako.
Chukua ya kwake, kaja na ya kwake. Haya, tumia hiyo ya kwake hiyo.
Oh, haya sawa sawa.
Hiyo hiyo ya kwake tumia hiyo hiyo.
Hii
Luka 4:16.
Luka 4:16 mwalimu.
Naam.
Inaelezea 4:16. Nishafika pale inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. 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 Mpe maiki. Maandiko yanasema siku ya Sabato Yesu alikuwa anaingia wapi?
Naam. Kwa sinagogi.
Kama ilivyokuwa nini?
Desturi yake,
Wewe unajua maana ya desturi?
kawaida yake kwenda.
Very good.
Yeah.
Kwa hiyo kawaida ya Bwana Yesu alikuwa anaingia wapi?
Kwa sinagogi,
Wewe unajua maana ya sinagogi?
msikiti wa Wayahudi,
Very good. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
msikiti wa Wayahudi, Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi ni dini au ni kabila?
Wayahudi si ni kabila,
Ehe. Kwa hiyo Wayahudi kabila yao wakajenga nini?
msikiti
Wakiingia ndani watakuwa wa dini gani?
si ya Mwenyezi Mungu,
Ipi?
si ya Kiyahudi.
Wayahudi ni kabila kama vile Wakamba, Wakiriama, Waduruma. Umeona eh?
Naam,
Hizi zote ni kabila.
naam,
Wakamba, Waduruma, Wajerumani wakiingia kanisani, wakienda kanisani watakuwa na dini gani?
si ya kanisani,
Inaitwaje?
ya Wakristo,
Ehe. Na Mkamba, Mjaluo, Mjerumani akienda msikitini anakuwa na dini gani?
ya Muislamu.
Eh?
Muislamu,
Yesu aliingia wapi?
msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo yeye atakuwa ni
Wewe bwana kuniambia ni Muislamu
sio nataka nikwambie.
hapo sijui.
Maandiko yanasema Yesu aliingia wapi?
Kwa msikiti wa Wayahudi
Wayahudi ni dini au ni kabila?
hapo sijui.
Wayahudi kwanza, Wayahudi ni watu, sawa ama sio sawa?
Sawa.
Wakiingia msikitini watakuwa na dini gani? Licha kuwa msikiti umejengwa na Wayahudi.
Haya, nina swali moja ndugu yangu.
Haya, uliza.
Mbona tunaambiwa msikiti ni wa Waarabu, watu wa dini wa
Very good. Ikiwa msikiti utakuwa wa Waarabu, watakaoingia ndani dini yao itakuwa Waarabu.
itakuwa ni Waarabu.
Kwa hivyo msikiti ukijengwa na Wahindi dini yao inakuwa Wahindi eh?
Ukisilimu utakuwa umeingia kwa Islamu.
Eh?
Ukishasilimu ushakubali kuwa Muislamu.
Kanisa likishajengwa na Wakamba, wakiingia ndani dini yao inakuwa Wakamba.
Naam, inakuwa ya Wakristo.
Msikiti ukijengwa na Waarabu, wakiingia ndani dini yao itakuwa Waarabu.
Naam, itakuwa ni ya Kiislamu,
Msikiti umejengwa na Wayahudi, wakiingia ndani dini yao itakuwa Wayahudi.
itakuwa ni ya Wayahudi.
Wayahudi. Msikiti ni nyumba umejengwa na watu, kabila yao ni Wayahudi, kabila. Wakiingia mle ndani watakuwa Wayahudi dini yao.
Lakini yote tisa si ni pale pa kuabudu Mwenyezi Mungu?
Wapi hapo? Wapi hapo?
Iwe ni kanisani, iwe ni msikitini. Sawa baba.
Yesu anasema hivi, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Na yake yeye mwenyewe
Yesu alikuwa anaingia wapi?
kwa msikiti wa Wayahudi,
Wakristo mnaingia wapi?
kanisani.
Mnamfuata nani kanisani na Yesu yuko msikitini?
Yesu hayuko msikitini, hapo nimekataa.
Biblia inasema kama kawaida yake alikuwa anaingia wapi?
Kwa msikiti wa Wayahudi.
Very good. Kunalo andiko kwenye Biblia linalosema kama kawaida yake alikuwa anaingia kanisa la Wayahudi.
Ngoja nikukate kidogo hapa. Kuna maandiko mmesema mkasema alinyanyuliwa akaenda mbinguni. Sasa yuko msikitini.
Sasa hiyo ni kipindi Wayahudi wanataka kumuua. Usichanganye kipindi hicho anataka kuondolewa kwenda mbinguni, wewe unakichanganya na kipindi akiwa ulimwenguni na ameendesha harakati zake. Hiyo usichanganye. Akiwa duniani alikuwa anaenda msikitini.
Na
Swali, kwenda kanisani wa Kristo mmepata wapi?
haya, swali yangu ni moja kabla nitakujibu kwanza kabla hiyo.
Haya,
Kuna kitu umeniambia mkiingia msikitini, mkiingia kanisani kwamba Mungu ni mmoja. Mungu si mmoja.
Kanisani nyinyi mnaabudu Mungu.
Si ndio?
Mungu yupi?
Yehova, na ndio jina yake. Soma kitabu cha Isaya 43:10 nasemaje?
Msomee, msomee.
Kuna Mungu mmoja ambaye ni Yehova.
Ndio mnamwabudu.
Na soma Isaya 43:10.
Una hakika? Asante, sikatai. Kwa hiyo mnamwabudu Mungu anayeitwa Jehova.
Na
Kumbukumbu 16:14. Huyo Jehova msikilize sasa.
moja ikosa kusoma hiyo aya.
Anasema tusome ya kwake.
Haya, soma ya kwake kwanza.
Isaya.
Soma ya kwake kwanza.
Aya, kitabu cha Isaya. Isaya ngapi?
Wakristo na Waislamu hapa ndio unapata kujua neno la Mungu linakaaje. Sio kila siku katiba, si tunajadili katiba. Sasa tunajadili neno la Mungu linasemaje, upate elimu ya neno la Mungu.
43.
43 ngapi?
10.
10. Haya.
Aya 43:10 inasema hivi baba. 43 mstari wake, ninyi ni mashahidi wangu asema Bwana,
Sana,
na mtumishi niliyemchagua,
na mtumishi wangu niliyemchagua,
mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yoyote.
Ndiyo, Mpe. Ndiyo huyo Jehova.
Kidogo kidogo.
Anasema niendelee chini.
Haya, maliza baba.
Wala baada yangu mimi hata kuwepo mwingine.
Ndiyo hiyo, sio?
Aniendelee.
Amaliza.
Na mimi inasema mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi ya yangu ndezi yangu mimi hapana mwokozi.
Haya, mpe. Mimi nakubali kwamba Mungu ni huyu, wala mimi sikukatalii wala sikupingi. Mungu ni mmoja. Tatizo, Mungu ni mmoja wa kuumba mbingu na ardhi na kila kitu, lakini Mungu wa kuabudu sio mmoja. Umenielewa vizuri? Lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi na kila kitu ni huyu mmoja, lakini Mungu wa kuabudiwa ni wengi.
Naam. Naam.
Wakristo mnaamini kwamba Mungu ni mmoja aliyeumba mbingu na nchi. Tatizo hamumwabudu yeye, nyinyi mnamwabudu Yesu.
Katika Biblia gani tunamwabudu Yesu? Nisomee kwa hiyo Biblia. Biblia kama niambie hiyo kifungu fungu gani tunamwabudu Yesu?
9:5 Roma Italy.
Kitabu cha Waroma.
Wakristo mnamwabudu Yesu, si mnaimba? Oh, anastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana. Hamna lolote, njaa itakuweni. Inasemaje?
9:5.
Tatizo njaa tu.
9:5 baba.
Alafu njoni kwenye Uislamu. Uislamu dini ya haki, ahadi ya kwenda peponi tunayo sisi, Mtume Muhammad wa kweli. Umeona? Alafu hela huku ipo, huku hela ipo, huku hela ipo, dini ya haki, ahadi ya kwenda peponi tunayo sisi. Nyinyi huko njaa itakuweni. Inasemaje? Endelea.
Inasema ambayo mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Ndiyo, sana. Huyo Kristo ndiye aliye juu ya mambo yote. Tena
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Amin. Haya, maandiko yanasema Yesu hapo ni nani?
Mungu mwenye kuhimidiwa,
Kwa hiyo Wakristo mnamwabudu nani?
Mwenyezi Mungu.
Ambaye ndiye nani hapo? Kwa maana hiyo nyinyi ndio mnakosea. Sisi Waislamu tuko sawa, sisi hatumwabudu Yesu.
Okay, naam. Na mbona mnamtaja Mtume Muhammad, mnamkwanza mpaka mseme Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Ala Muhammad sallallahu.
Basi tuna haki ya kusema Yesu Kristo ni Bwana.
Sasa ngoja kidogo. Nyinyi mnaposema, sisi tunaposema Muhammad, sasa tunamtaja Muhammad saa zote kwa sababu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu.
Na kwa hivyo Nabii Isa pia si mtume wa Mwenyezi Mungu?
Kwa hiyo nyinyi mnaamini Yesu ni mtume, na huyo Yesu Mungu ni yupi?
Si mtume wa Mwenyezi Mungu? Huyo si alikuwa karibu na baba kitaka.
Ah?
Si mtoto wa Mungu? Kwani mtoto wa Mungu?
Na mtoto wako kwa mfano
Mtoto wa nyoka ni nani?
ni nyoka,
Kwa hiyo mtoto wa Mungu ni sasa.
ni Mungu.
Subiri usiondoke.
Ondoka bwana, sababu kazi bwana.
Ngoja sasa, unataka kwenda wapi? Subiri, subiri dakika moja, rafiki yangu.
Niko kazi. Swali moja ni hivi kwamba ukiondoka,
Wewe ukisema mtoto wa Mungu ni Mungu, inamaanisha hata wewe si ni mtoto wa babako, ni sawa na babako.
si ndio?
Swali, unaweza kulala na mama yako wewe?
Siwezi kuona, lakini kwa
Kwa ngoja kwanza, huwezi kulala.
babangu akiondoka anashikilia familia nailea.
Very good.
Nailea, lakini kwa babangu.
Babako akiondoka unashikilia nini?
Naam. Hiyo familia kwa kuilea.
Asante, lakini wewe na babako mko sawa?
Hatuko sawa kwa fimbo, kwa mambo mengine.
Bas, kwa hiyo Yesu na Mungu hawako sawa.
Wako sawa.
Wajua kwa nini?
Kwa nini?
Wajua kwa nini?
Kwa nini?
Haya, mfungulie 3:23 Luka, malizia hapo, alafu uondoke.
Siondoki bila kama siondoka.
Haya,
Fungulia kwa Mwanzo 1:1.
haina neno, mfungulie Mwanzo 1:1, alafu fungulie 3:23. Anza na ya kwake, anza na ya
Ana mwanzo hapo.
Kwanza Mwanzo, hapo mwanzo palikuwako neno.
kwake hapo Mwanzo, Mungu, Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, ndio inaanza hivyo.
Inasema,
Ama ni Yohana 1:1? Wewe umesema Mwanzo,
amesema mwanzo. Wewe unataka Yohana, sio hii.
wewe unataka Yohana. Hiyo ndio Ayatul Kursi ya kwenu hiyo. Wewe unataka Yohana.
Wewe unataka Yohana, tunajua. Wewe unataka Yohana.
Uislamu ndio dini haki. Jamani, njooni huku, mnakaa kule.
Haya, Yohana ndio hii.
Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo, naye neno.
Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Haya, mpe
Wacha apewe zawadi na mwalimu.
zawadi hiyo, nakupa 4:10 Mathayo.
4:10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani.
Naam,
Ndio hiyo.
ndio hiyo hiyo.
Kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Naam, peke yake. Mpe maiki. Yesu anasema wanadamu wamsujudie nani?
Mwenyezi Mungu.
Wewe unasujudu?
Si ndio? Kwa nini sijudu?
Kusujudu ni kufanyeje?
Sikundana.
Hivi vipi?
Hapana.
Fanya nione basi.
Si nilivyo.
Hebu fanya. Kusujudu ni kufanyeje? Umegonga chini?
Sina sitogonga chini.
Kwa hivyo hata nikifanya namna hii tayari uko sawa.
Sawa kabisa.
Hii ni kusujudu ama unachungulia kule nyuma kama wanaomekaa kwenye benchi?
Kwa hivyo ina maana kwamba mimi ni shetani nenda zangu, sio?
Ona sasa.
Ina maana ya kwamba umenisimamia mchana hapa.
Sio hivyo. Namaanisha
Naam.
hivi, kusujudu maana yake 34:8 Kutoka.
Naam.
Umefanya vizuri, umekosea padogo tu rafiki yangu, padogo tu. Hebu malizia hiyo.
34:8 ndio hii baba.
Maana ulichokifanya wewe umechungulia nyuma kama watu wamekaa kwenye ile.
Sikiza. Musa akafanya karaka.
Ndiyo, karaka ni kurukuu.
Musa akafanya karaka.
Waislamu wanafanya mara 5 kwa siku msikitini namna hii. Endelea.
Ndio karaka. Akainamisha kichwa chake
Akainamisha kichwa chake.
hata nchi sakafuni,
Nchi ndiyo hii, hata nchi
akasujudu.
mpe. Biblia inasema kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi? Huyo Waislamu, takbiri, takbiri.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Unaona, kwa sababu ukweli ndio huo kwamba Biblia inaamrisha watu wamsujudie Mungu na ndugu zetu hawataki.